Baadhi ya maskwota kutoka msitu wa Mau leo wamepata pigo baada ya mahakama ya ardhi na mazingira kule Narok kuamua kuwa serikali ilifuata kanuni za kisheria ilipowatimua kutoka msitu huo. Mahakama hiyo pia imeamua kuwa vyeti vya umiliki wa ardhi vilipeanwa kwa njia isiyo halali na sasa imevibatilisha vyote. Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Ni uamuzi uliowaacha wengi vinywa wazi. Maskwota waliojenga hema katika msitu wa Mau sasa wana siku 90 tu kuondoka msituni humo. Hii ni baada ya majaji watatu walioketi katika meza ya uamuzi mjini Narok kuitupilia mbali kesi hiyo na kusema kuwa serikali iliwajibika ipasavyo ilipowatimua maskwota kutoka msitu wa Mau. Vyeti vyao vya umiliki wa ardhi katika msitu huo pia vilibatilishwa, huku mahakama ikisisitiza kuwa vyeti hivyo vilipeanwa kwa njia isiyoambatana na sheria. La butwaa zaidi kwa maskwota hao ni kuwa hawatopata ridhaa hata senti moja na wala hawatatengewa sehemu nyingine ya makao kulingana na uamuzi huo.
We are happy that the court has cancelled and revoked all those titles that were issued over and above the initially declared acreages of the 5 group ranches that border the Mau Forest.
Swala hili liliguziwa zamani na aliyekuwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko.
There is nothing like compensation for Mau. If you are in Mau, the title you have is a paper title. It's a paper title. And you do not deserve any compensation, and you will not get a penny from government.
Uamuzi huo sasa unapendekeza kuwa serikali ya kaunti ya Narok isimamie kuwekwa kwa ua katika msitu wa Mau katika muda wa mwaka mmoja baada ya uamuzi huu. Nalo shirika la huduma za misitu lichukua usukani katika ulinzi wa msitu wa Masai Mau. Lakini maskwota hawa wanadai kuwa wamekaa katika eneo hilo kwa takriban miaka 20 na kuwa wamepokonywa ardhi waliolipia na sasa hawana pa kwenda. Zaidi ya maskwota 30,000 waliondolewa katika msitu wa Masai Mau mnamo mwaka wa 2020.
Mau. Mau.
Swala hili la msitu wa Mau limegonga vichwa vya habari tangu enzi za serikali ya mseto ya Mwai Kibaki na Raila Odinga, na mara kwa mara limeingiwa na siasa sihaba,
Mtoto ya squatter amekuja kulia na watu yake masquatter. Ah, wacha mimi nifungwe na hiyo makosa jameni ya kulia na watu yangu.
huku wanasiasa wakiwemo Raila na Rais William Ruto wakimenyana kuhusu kuondolewa kwa maskwata katika msitu huu.
The people living in Mau are genuine land buyers, people who have title deeds. We are saying they are ready to leave if government identifies alternative land for them to go and stay.
Na nimesema mimi nitatetea hata kama nataka nirudi nyumbani na nikuje Kibera na kuuza mandazi hapa Kibera.
Ni hivi majuzi tu naibu rais Rigathi Gachagua alikoleza moto kuhusu uhifadhi wa mazingira pale alipodai kuwa anapendekeza kuwepo kwa mfumo wa ukulima ndani ya misitu. Swala lilipokelewa vyema na maskwota wengi, lakini likapelekea kusutwa kwa naibu rais na wanamazingira wengi.
The people who have stood firm on the Mau Forest have been vindicated today. More so people like Raila Odinga, people like Uhuru Kenyatta, the former president, people like the elders here.
Kinachosubiriwa sasa ni kujua ni hatua ipi maskwota hawa watachukua baada ya uamuzi huu. Sydney Chazima, NTV.